Umeitetea kampuni ya usafi na maji taka ya Nairobi kuhusu lawama zinazohusishwa na ulipaji wa malimbikizo ya pensheni na deni linalodaiwa na wastaafu wake. Katika taarifa iliyotolewa na uongozi wa chama hicho, viongozi hao walisema suala la michango ya pensheni isiyolipwa hasa kwa Laptrust imesalia bila kutatuliwa kwa miaka mingi licha ya mazungumzo mengi na usimamizi wa kaunti na muungano wa wafanyakazi wa maji na maji taka nchini Kenya, KUWASE. Muungano huo ulibaini kuwa suala hilo limefikishwa katika Seneti na hivyo kuchangia kuundwa kwa kamati nyingine ambayo inajumuisha wawakilishi kutoka katika mpango wa pensheni, serikali ya kaunti ya Nairobi na hazina ya kitaifa.
So we are very much aware of that. So we are telling all workers and all retirees, we started this thing, we are going to fight it with them. We are going to make sure all their monies are paid.
Right now, as we speak, as workers of Nairobi Water, we have our ex-workers who are right now crying because at the time of their exit, they cannot even tell how much they are going to get. They cannot even predict how much I'm supposed to be going back home with. The RBA Act is so clear that states if the pension does not remit money to you, you are supposed to go to court. Now, why did the pension not even go to court to go and say why, to go and complain to court, to go and complain and say why Nairobi Water did not remit the pension money? So this even makes us to feel the pension, the Laptrust pension, the trustee, these people are in one cocoon. These people are not for the workers.